Diamond Platnumz na Zuchu bado hawajalala na bado wanazidi kuumiza watu vichwa. Kuna wengine wanafikiria kwamba wanafanya haya yote ili mradi tu kuipeperusha vizuri EP, kwa sababu wanajua kabisa majina yao ni majina ambayo yanapendwa zaidi kusikika. Kwa hiyo pale unapomtaja Diamond Platnumz at the same time ukamuunganisha hapo na Zuchu, ukaziunganisha na story ambazo zina hiti ama zinapendwa kati yao, basi bila shaka EP hiyo itaendelea kusogea ama mziki wao utazidi kusogea, na ndio maana hata Diamond Platnumz akaamua kumweka Zuchu kuwa miongoni mwa watu ambao watasikika na kuonekana katika EP hiyo ambayo ameiachia siku za hivi karibuni. Hayo ni maoni na mitazamo ya watu mara tu baada ya kuona kabisa kwamba hawa watu huenda hakuna mahusiano wala nini, ila tu wanatengeneza hivi vitu ili mradi sisi tuweze kuamini hivyo. Lakini pia upande mwingine ni biashara ambayo wanaifanya, kwa sababu mara kadha wa kadha wamekuwa wakikanusha pia kwamba hawako kwenye mahusiano. Sasa wao wanakanusha, sisi inakuwaje tuendelee kushikilia pale pale? Sasa tunarudi kule kule jamani, Diamond Platnumz amefikia stage mpaka anamuita Zuchu Mziwanda, Kiziwanda. Ukitafsiri tafsiri ya Kiziwanda ama ukijaribu kuweka maana ya Kiziwanda ni yule mtoto wa mwisho, na mara nyingi Kiziwanda anakuwa na madeko kweli kweli, ama anajua kudeka na anajua kudekezwa. Imekuwaje mpaka leo bosi amuite msanii wake Kiziwanda? I say mambo ni mengi kweli kweli. Ni katika Fresh Challenge kupitia Instagram page yake Diamond Platnumz aliweza kuposti clip fulani hivi ambayo humo ndani wanacheza ule wimbo wa Fresh ambao ameimba Diamond Platnumz na vocalist na issue nyingine kama hizo. Kinachoendelea sasa hivi ni challenges tu za nyimbo kadha wa kadha. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Zuchu wamefanya hiyo challenge ya hiyo Fresh, wamecheza vizuri kweli kweli, ndo wameanzisha hiyo challenge, kwa sababu challenge ya ile mtasubiri tayari imeshaisha. Sasa hivi iko challenge hii ya Fresh na wamecheza vizuri kweli kweli, na hapo kama video inavyoonyesha Zuchu yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz, ile sehemu ambayo anawekea viatu pale, na hawako kikazi kihivyo, unaona kabisa hata mavazi ni ya kinyumbani nyumbani kabisa. Kwa hiyo imekuwaje Zuchu ameenda hapo kwa Diamond Platnumz? Hiyo ni issue nyingine, japokuwa nyumbani kwa Diamond pia kuna studio, anaweza akafanya vyovyote, hakuna mtu ambaye anakatazwa kwenda, lakini unapowaona wawili hao pamoja hivyo katika namna ambavyo alivyokuwa, mara nyingi sana maswali kwa mashabiki huwa yanazidi. Hiyo sio kesi. Issue ni kwenye comment za huu wimbo mpaka Diamond Platnumz kuja kumuita Zuchu Kiziwanda. Wanaanzaga hivi hivi, lakini baadaye unaweza baadaye majina ya mahaba napo yanaendelea. Zuchu kipindi kile anapewa zawadi ya ile ya mdoli, unaona alimshukuru bebi wake, akasema tumsaidie kumshukuru bebi kwa kumletea yule mdoli. Kwa hiyo kuna neno baby pale. Diamond Platnumz hakuwahi kumuita Zuchu neno lolote lile la mahaba, zaidi tu ya kuweka vi-emoji vya makopa na kadhalika. Siku ile alimshukuru Zuchu kwa kumchagulia hiyo nguo, ama pengine alimnunulia jezi fulani hivi alivyoenda kule, alivyoenda nje ya nchi kule ni Nigeria, kitu kama hiko. Na hata kupitia interview yake pale Zuchu aliweza Diamond aliweza kuulizwa kwamba ninyi watu ambao mnapeana zawadi, akasema yes, tunapeana. Kwa bila shaka hata ile nguo pale Diamond Platnumz alinunuliwa na Zuchu, na akasema hata Valentine ile waliweza kulishana keki na mambo kadha wa kadha ya kimahaba huwa wanayafanya. Hawajakataa, ila issue tu ni kukataa kwamba hawako kwenye mahusiano, ila viashiria vyote vya kwamba watu wapo kwenye mahusiano vinazidi kuendelea. Japokuwa wengine sasa hivi ndio hivyo wamekaza shingo, wanasema nyinyi mnatuchezea tu akili yetu. Hiyo yote ni kutaka tu nyimbo zenu ziende ama kazi zenu ziende. Kupitia hii hapa kupitia hii Fresh Challenge kwenye Instagram page yake Diamond Platnumz ameweza kupost hiyo video, lakini ukienda kwenye Insta story yake yeye Diamond Platnumz aliweza kuweka pia video fulani ya wimbo ule wa Mtasubiri. Ni kama ameweka fulani hivi kama alikuwa anaongea video call, sijui ni vipi, pale chini ameweka kapicha ka Zuchu, alafu pale imewekwa picha ya Diamond Platnumz na maneno yale ya wimbo ambao wanawimba kwenye Mtasubiri. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao sawa wanafanya kazi, lakini pia huwezi ukajua wimbo ni kwa nini wameutoa pamoja. Kipindi kile waliutoa ule wimbo wa Cheche, walikuwa wanaimba wote, haukuweza kuhit hivyo kwa sababu maneno yake yalikuwa ni Ya kawaida sana, kama ni uba, yani ilikuwa ni ya kawaida. Kipindi kile stori zao kuhusiana kwamba wako ni wapenzi zilikuwa hata bado watu tu walielewa kwamba wameamua tu kuimba wimbo wa pamoja kama mtu na msanii wake ama kama mtu na bosi wake. Ukija kwenye hii hapa, kutokana na yale maneno ambayo tayari alishaanza, alafu na maneno ambayo yamepatikana katika huo wimbo, ndo maana watu wengi sana wamesema hapa, hapana, kwa kweli msitaki kutuongopea, huenda tu kuna namna, sema tu mnatuficha kwa sababu labda sio rasmi, sio muda rasmi wa ninyi kutaka watu wajue, na ndo maana mnapindisha pindisha. Diamond Platnumz hapa aliweza kumuita Zuchu kiziwanda, kiziwanda chake. Kilichotokea, aliweza kuweka hiyo video then akaandika my mood now, akaandika hashtag ya fresh challenge, akamtagi pale Zuchu, akatagi amini, akaweka hashtag za hiyo 4. Then ukija huku kuna comment ya Mose Iyobo hapa, makopa yake ameyaweka ya orange. Zuchu akaja akaandika fresh like that. Aliandika tu kwamba fresh like that. Then Diamond Platnumz akaja akamjibu Zuchu akamwambia kiziwanda. Yani akamuita kiziwanda, kiziwanda. Hii neno bana, watu wengi sana wamelichukulia kwa uzito kwamba leo mfanye msanii wako namuita kiziwanda, ama ndiye mdogo kuliko wote hapo kwenye hiyo lebo, ama ni kwa nini umekaita Kazuchu kaziwanda? Ulishindwa tu kumwambia baby, honey, darling na mambo mengine, lakini hata kiziwanda pia ni mojawapo ya maneno ya mahaba pia ambayo yanaweza yakatumiwa na wapenzi. Sema tu ndo vile kama alipunguza tu ukali wa maneno, lakini kumuita kiziwanda ni tafsiri tosha kwamba kuna namna fulani hivi kwamba kwake Zuchu ni kama mtoto wake wa mwisho, kwa kama kumdekeza ama kufanya naye vitu vingi, atafanya naye vitu vingi sana sana sana. Kwa hiyo ukija kwenye upande wa reprise, watu walikuwa wanasema he, yamekuwa hayo tena, bosi na kiziwanda chako hiko, basi safi sana, mnaonekana kuwa mko vizuri. Wengi, wengi sana walipenda the way Diamond alivyomuita Zuchu kwamba ni mziwanda wake, kwa sababu ni vitu ambavyo wanavipenda kuviona na kuvifuatilia zaidi, unajua. Mwingine akamwambia hapa, ila nimependa Zuchu hayo mahaba, ila dada hapo kwenye kuzaa se subiri kwanza mpaka uone maono sawa. Siku ile pia aliojiwa kwamba yale maneno ya kwamba Zuchu alikuwa anasema kwamba atazaa sijui nini, alikanusha akasema kwamba hajawahi kusema kitu kama hiko na issue nyingine kama hizo. Huyu hapa akamwambia Diamond, nakwambia kanadeka kaziwanda kafoa. Ehe. Mwingine akasema Zuchu mdogo wangu mrembo. Mwingine akasema Zuchu mapenzi ni kikohozi hayafichiki. Mwingine akamwambia Zuchu go mama. Anasema Diamond hii emoji ina maana Mr and Mrs. Unaona? Kwa wengi sana walikuja hapa ka comment, lakini nimeona comment yake Kajala aliandika akasema, Diamond naomba mrudie mfanyie sehemu ya Meluzi, my favorite song. Kwenye huo wimbo wa Fresh kuna sehemu kuna Meluzi. Kwa hiyo yeye anakuambia Kajala miongoni mwa yani nyimbo ambazo kwake ni favorite ni huu wimbo huu wa Fresh. Kwa anamwambia Diamond warudie wafanyie ile sehemu ya Meruzi na issue nyingine kama hizo. Umeona sasa hivi Kajala ni mtu ambaye anashabikia zaidi huu mziki wa Diamond, lakini pia anashabikia zaidi WCB kwa sababu mtoto wake ndo yupo huko, ni familia moja huko. Ukienda huku kwenye Insta story kama nilivyokuambia, Diamond Platnumz aliweza kuweka ile video ya Mtasubiri ambayo ameimba na Zuchu. Of course sio video ila ni clip fulani hivi ambayo inamuonyesha hapa Zuchu kwa mbali, ni kama sijui ni video call hii walikuwa wanaongea hapa, sijui ni kitu gani hiki, ila tu pale kuna maneno ya ule wimbo wa Mtasubiri. Kwa ni watu ambao bado wanaendeleza, unaona, bado wanaendelea kufanya yao kwa sababu wameshajua kabisa ni watu ambao wanafuatiliwa zaidi. Kiziwanda hapa wewe unaitafsiri vipi unavyoona Dai analitumia hili jina kwenda kumuita Zuchu? Ni jina fulani ambalo unaweza ukaliona ni kama kawaida, lakini hata mtoto anapogundua kwamba ni mtoto wa mwisho ni lazima pia aendeleze, yani madeko yawepo, ajione yeye ndo the best, ajione 1 2 3 hivyo anakuwa ni anapendwa zaidi. Kwa hiyo labda Dai ametumia hili jina kwa upande mwingine muweze kugundua kabisa ni namna gani ambavyo alivyo kwa Zuchu. Kwake anamchukulia ni kama mtoto wa mwisho, kumdekeza na yote haya ambayo tunayaona. Anyway, achilia comment yako hapo namna ambavyo ilivyo, nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel.